Baba, usinitolee macho. Historia yako wewe na mama yangu mzazi marehemu nimepewa na mjomba mzee Msegena. Japo ilikuwa ni mbaya kwa upande wako, ilikuwa ni historia ambayo inazungumzia ubaya kwako, lakini mimi hayo yote sijali, ili mradi tu kaniambia baba yangu yupo na mimi nimeamua kukutafuta leo, nimekupata. Nataka niishi na wewe baba, ni enjoy ubilionea uliokuwa nao baba yangu.
Unajua wewe na mjomba wako mzee Msegena nyie ni wehu. Mzee Msegena ni mwehu na wewe pia kijana ni mwehu. Mzee Msegena ameshindwa kuwa na busara ya kukwambia ukweli kwamba mimi sio babako mzazi. Aende akakutafutie babako mwingine. Mimi sijawahi kumiliki mtoto mwenda wazimu kama wewe. Alafu kijana, sometime hebu wewe unakaa basi unafikiria vitu mara mbili mbili kabla hujafanya. Umefanya maamuzi ya kijinga sana. Wewe unaambiwa na mtu eti huyo ndo babako. Hivi unavyojiangalia wewe na hayo makobembe usoni, mdomo wa ndege hondo hondo, wewe mlamba mwiko, unavyoona wewe ulivyo hivyo, unaweza kuwa na baba smart kama huyu eh? Eti nakuuliza, unaweza kuwa na baba smart kama huyu?
Alafu na wewe jamaa, ungekaa kimya basi, kwa sababu mimi sijakufuata wewe, nimemfuata baba yangu Hamdala Kiuno. Sasa wewe unavyokuwa unashobokea shobokea vitu ambavyo havikuhusu, hiyo ni ntakuntaku, mtoto wa kiume. Punguza ntakuntaku wewe.
Acha matusi kijana dogo, acha matusi katika nyumba yangu, sitaki kabisa. Tuheshimiane. Kwanza nikuombe tu, ombi langu ni moja, naomba utoke katika nyumba yangu. Toka katika nyumba yangu.
I say, baba, unanifukuza mtoto wako mwenyewe ulionizaa.
Dogo, unajua sisi tunaweza tukachukua sheria mkononi, tukakuua hapa, baadaye tukasema alikuwa ni mwizi, jambazi, alikuwa anajaribu kumvamia bilionea, tukamuua. Hatutakuwa na kesi kwenye hilo wala mjadala. Ni heri uondoke kwa usalama wako. Toka kwenye nyumba ya bilionea Hamdala Kiuno, hakutaki na kashakataa kwamba wewe sio mtoto wake. Unataka nini sasa kijana?
Alafu wewe mwanangu, lazima wanakugusa.
Matusi hayo aisee.
Wewe wanakugusa kwa sababu nilishakwambia kwamba huu mchongo haukuhusu mwanangu. Kaa kimya. Mimi naongea na mzee Hamdala Kiuno, sio wewe.
Unajua mimi ni nani lakini wewe?
Mimi sijui wewe ni nani bana. Kwanza sijakufuata wewe. Wewe ni nani hapa bwana? Hapa ni nyumbani kwangu mimi. Hapa ni kwa baba yangu hapa. Hizi mali zote haya majumba ni ya kwangu, ni urithi wangu haya. Wewe vipi bwana, wewe acha kuniletea mambo yako.
Wewe kijana ondoka.
Fadha, mimi hapa siondoki.
Bosi, nakusikiliza wewe. Amua chochote mimi nitakifanya. Kama kumshuti ni mshuti tumalize kabisa, kwa sababu this guy he's going to be a big problem in our lifestyle. Atatusumbua sana huyu. Kijana, I'm just giving you a last chance. Make your own decision. Decision is yours. Either nikubadilishe jina sasa hivi hapa uitwe marehemu au uondoke katika nyumba yangu.
Mzee, mimi maamuzi yangu nadhani unayajua. Hadi kutoka huko nilikotoka kufika hapa, maana yake maamuzi yangu ni kwamba nimekuja kwa baba yangu, na mimi kuondoka hapa siondoki. Hapa ni kwetu mimi. Mimi hapa siondoki mzee.
Bwana Sam, kazi kwako. Fanya unachoweza kukifanya, kijana aondoke.
Aise, hii sura sio ngeni sana machoni mwangu. Kama nakufahamu hivi, wewe si Gulam wewe bilionea.
Bila shaka ni mimi IGP, ni mimi Gulam, wala hujanifananisha.
Bilionea Gulam, tajiri. Vipi, mbona umenyafulika hivyo kama kuku mwenye mdondo, kulikoni?
Historia yangu ni mbaya sana kamanda. Sipendi kuisimulia kwa sababu inazidi kunipa maumivu tu moyoni. Kiufupi ni kwamba nimefilisika na hazina niliyobaki nayo ni moja tu, nayo ipo katika mikono ya bwana mmoja tajiri, na nilichukua pesa yake milioni 10 na nikaweka rehani hiyo nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 200 kwake, lakini hadi leo hii sina uwezo wa kuipata hiyo milioni 10 kwenda kumpatia yule bwana ili anipe nyumba yangu. Full document, kila kitu anacho. Sasa deadline imebaki siku 2 tu, na nikikawia kupeleka hiyo pesa maana yake ni kwamba yule bwana ile nyumba anachukua bila kupata chochote. Sasa nilikuwa naomba afande mnisaidie katika hili. Twende kama inawezekana tumwambie yule bwana ile nyumba nimuuzie tu moja kwa moja milioni 200.
Sasa leo ndo nimeamini kwamba pesa ni sabuni ya roho. Pesa hutakatisha. Kwa sababu Gulam hukuwa hivyo, ulikuwa na mvi fulani hivi za kumeremeta. Halafu kichwani hukuwa na mvi nyingi hivyo. Mvi zimeongezeka kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Sicheki kwamba yanachekesha ni mazuri, hapana. Ninaumia na mimi pia.
Sasa mimi nitakusaidia kwa uwezo wangu, haki yako uipate, lakini wewe mwenyewe pia unatakiwa kwenda kuzungumza na huyo mtu friendly, kamuombe kwamba bwana we, mimi hii nyumba nimeamua nikuuzie moja kwa moja, nipe fedha milioni 200 tumalizane. Kwa hiyo atakata milioni 10 kwenye 200, atakupa pesa iliyobaki, ama umpunguzie zaidi kwa punguzo ili apate moyo wa kukupa pesa iliyobaki. La sivyo, tarehe ikifika deadline, kisheria yule bwana ana haki ya kuchukua mali yako tena bila wasiwasi kabisa.
Ndio maana nimekuja kukwambia mapema hili IGP kabla ya tarehe ya mwisho haijafika. Kwa hiyo nitakwenda kuzungumza naye, alafu kama akikataa basi nilikuwa naomba kisheria zaidi mnisaidie katika hili. Haki yangu nitadhulumiwa na hicho ndio kitu cha mwisho ambacho nakitegemea kwenye maisha yangu. Kama nitafeli hapo basi ni heri nijiondoe tu katika ulimwengu huu wa dunia.
Sawa, nenda kafanye biashara na huyo bwana, halafu utaniletea majibu.
Sawa.
Makweli kosa pesa, filisika ili tuone uhalisia wako. Sasa huyu ndo gula mwenyewe. Ndevu zimechomoza, zimeachana nafasi kama msitu wa Igita. Hello.
Mke wangu Mama Ngunga, mimi natoka kwenda kutafuta riziki huko mgodini. Kwa hiyo naomba sana mniombee. Najua mnazifahamu kazi za mgodini, mguu nje mguu ndani. Kwa hiyo mniombee nirudi salama nikiwa na chochote kitu.
Sawa baba, mimi sichoki kukuombea. Nitakuombea kila siku, ubaki salama, urudi ukiwa salama, tena uende ukafanikiwe, urudi hapa na mapesa mengi mengi, ili hawa wanaokudharau huko baa siku moja waje wakuheshimu.
Amina. Na nyie pia mbaki salama. Kwa heri.
Sawa baba. Lakini mme wangu, si ungeenda na Ngunga jamani, naye akajifunze mambo ya mgodini.
Nini tena? Ah, huo mlenda huo achana na.
Jamani, atajikaza huyu pia ni mwanaume.
Bwana mlenda huo hautaweza zile kazi za kiume.
Oya, shemeji anaondoka saa ngapi mwanangu? Maana nimechoka, nataka nilale. Unajua jana sijalala, nimekesha klabu kule. Leo na usingizi kinoma hapa. Kuondoka labda hapa uondoke wewe Kitundu. Hapa utaondoka wewe kwa sababu huyu naishi leo analala hapa.
Unajua mwanangu Shemtoi siku hizi miayusho kinoma mwanangu, unaniuzi kwa sababu unapenda kujiamulia mambo. Sasa mimi naenda kulala wapi saa hizi mwanangu? Ungeniambia toka mapema mimi nitafute sehemu ya kwenda kupoa. Unakuja kusema dakika za jioni saa hizi usiku eti analala. Sasa mimi nitaenda wapi? Nitaenda kulala wapi? Nilale nje ng'atwe na mbu mwanangu?
Asha, mbona kama unabweka sana mjomba, kwani vipi?
Usiseme kwamba nabweka mjomba. Nimekuuliza swali kishikaji kwamba mimi saizi naenda wapi? Naenda wapi saizi usiku? Alafu kibaya zaidi nimechoka mwanangu. Nimekesha baa, nimeshinda pale nahudumia wateja hadi jioni. Nimerudi nyumbani nije nipumzike mwanangu, ili mradi kesho niende tena jobu. Mwanangu naniambia tena shemeji analala. Sasa mimi nitaenda kulala wapi mwanangu? Nitaenda kulala wapi mwanangu? Nakuuliza, nijibu basi.
Asha, mbona makelele tena mwanangu? Si tuongee kawaida tu, mbona mimi nakushikia hapa? Makelele yote hayo unataka kumfaidisha nani? Alafu shikiliza mjomba, mimi huwa naheshimu sana shemeji akija hapa. Alafu mimi huwa siongeagi, nafungua tu mlango natoka zangu nje na kutumia meseji nakwambia vipi, analala au anaondoka? Unaniambia analala, naenda zangu kutafuta sehemu na poa. Sasa wewe vipi, mbona kama utaratibu haujui mshikaji wangu?
Yaani issue sio kwamba utaratibu siujui mjomba. Wewe unanistukiza sana mwanangu, kwa sababu mimi huwa nakwambiaga mapema kwamba oya mjomba, leo shemeji yako anakuja, jipange kisaikolojia, anaweza akalala au akaondoka mapema kabisa, tena mchana kweupe. Lakini wewe mwanangu, saa 3 za usiku demu huyo kaja ghafla tu unaniambia analala. Sasa nalala vipi? Na mimi nishakwambia, na wewe unajua kabisa ratiba zangu kwamba jana mimi sijalala, nahitaji kupumzika leo. Mimi ndio maana masuala ya kushia geto kwa kweli siwezi. Siwezi kushia geto kwa sababu naumia moyoni.
Baby, unajua mimi nimechoka eh?
Najua ndio.
Nimechoka sana kwa kweli, naomba bana malizane haraka, mimi nataka nilale. Oya mwanangu Kitundu, shikilia lango hilo mwanangu upenye. Shemeji yako kachoka kama unavyoshikia. Sio vizuri kwanza kugombana mbele ya shemeji yako. Vitu wakati utaratibu unaujua kabisa kwamba mtu akija na demu yake anapaswa apishwe, ajimwaemwae kwa raha yake. Mimi huwa nakupishaga bila maneno mengi sana, naondoka. Wewe nenda katafute sehemu ya kupoa bwana. Haijalishi demu kaja saa ngapi. Utaratibu unajulikana. Wote tunalipa kodi hapa.
Na wote lazima tupate ile kitu roho inapenda.
Hamna noma mwanangu, mimi napenya, lakini si umeamua kunifanyia unyabumbu. Tingta tingta mwanangu, mimi sina noma, napenya. Shem, good night.
Abe, nawe pia.
Karibu sana Guram. Nadhani ndio umeleta ile pesa yetu eh? Hapana bosi, bado sijafanikiwa. Guram, na siku zimeisha ujue, imebaki siku ya kesho tu. Kesho kutwa ndio siku ya deadline, ambayo ndio siku ambayo tumekubaliana kwamba pesa zangu ziwe tayari zishalipwa ili nikukabidhi document ya nyumba yako. Sijafanikiwa bosi. Ilikuwa ni ngumu sana kupata kiasi cha pesa kile ambacho ulinikabidhi. Kwa sababu matatizo yalikuwa mengi sana kwa kweli. Nimeshindwa, na ndio maana nimekuja leo hapa tuzungumze biashara nyingine mpya. Hatuwezi tukazungumza biashara mpya wakati ya mwanzo bado hatujamalizana bana. Unataka nikupe pesa nyingine Guram? Hapana, ni biashara mpya lakini inalenga biashara ya mwanzo. Ulinikabidhi pesa milioni 10, mimi nikakukabidhi nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 200 kama rehani. Nimeshindwa kuzipata zile pesa zako, basi nikaamua kabla siku hazijakwisha, masaa hayajaenda, nirudi kwako nikwambie kwamba basi tufanye biashara ya moja kwa moja. Nikuuzie ile nyumba, ukate pesa niliyochukua, halafu nimalizie pesa yangu nyingine. Unajua wewe Gulam ni mbumbumbu eh?
Kivipi bosi?
Wewe ni mbumbumbu kupitiliza. Kwa hiyo unataka nikupe milioni 190 ukitoa zile 10, si ndio?
Ndiyo maana yangu hiyo kabisa.
Ili nyumba niwe nimeinunua. Mjinga kweli wewe. Hivi unajua siku ya kesho na kesho kutwa ikipita ile nyumba inakuwa ni yangu?
Haijakaa sawa hiyo.
Ndio makubaliano yetu, tulikubaliana hivyo. Kama utashindwa kurejesha pesa ndani ya siku ambazo tumepangiana, tarehe ile ambayo tumekubaliana, basi nyumba inakuwa ni ya kwangu kwa pesa hiyo hiyo milioni 10. Sasa vipi nianze kufungua biashara mpya ya kutoa pesa marundo rundo milioni 190 wakati nyumba nina uwezo wa kuichukua kwa milioni 10? Siwezi kufanya huo ujinga.